Ni nani asiyetamani kuiona kesho? Ni nani asiyekuwa na mipango ya kesho yake? Lakini ni nani anayetaka kesho yake ikawe ya wasiwasi? Jibu ni kwamba kila mmoja anatamani akawe na kesho iliyo bora, kesho iliyoanza kuandaliwa leo kwa maono makubwa. Leo tuizungumze kesho yetu kwenye kilimo, tuizungumze kesho yetu kwa utaifa wetu, tuizungumze kesho bora iliyoandaliwa leo, huku dereva wa kesho bora kwenye kilimo akiwa ni raia namba moja wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Nilipoipitia bajeti ya Wizara ya Kilimo ya mwaka 2023/24 nikagundua kuna kesho iliyo bora sana kwenye kilimo. Ongezeko la takribani bilioni 700 limenipa moyo sana, kutoka bilioni 292 mpaka bilioni 970. Ni wazi kwamba serikali imedhamiria kwa vitendo kuinua mnyororo wa thamani wa kilimo. Baada ya kupita kwenye programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora BBT, nimegundua kilimo imekuwa ni sekta ya kukimbiliwa sana, ambayo kesho yake inaweza kutatua tatizo la ajira kwa vijana wengi sana. Vijana wale 812 wamenipa picha ya kesho bora sana, hasa kwenye usalama wa chakula, ubora wa chakula, ulinzi wa chakula na teknolojia ya kuzalisha chakula. Nimeona pia kesho iliyo bora kwenye zao la pamba. Nilikuwepo wakati wakulima wakilipwa shilingi 660 kwa kilo, na leo ninaona namna pamba inavyopanda bei. Shilingi 1060 waliolipwa mwaka huu imewapa tabasamu wakulima wa pamba, na ninaambiwa itaendelea kupanda kwa msimu ujao. Hii ndiyo kesho bora ninayoizungumzia chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Nimeiona BBT kwenye mifugo na uvuvi. Nimeona namna mipango ya kuwaandaa vijana kufanya ufugaji na uvuvi kibiashara ulivyoandaliwa. Nimeona mpango wa kunenepesha ng'ombe kwa ajili ya kuuza viwandani na mipango ya kufuga samaki kwa vizimba ulivyo. Hakika usalama wa chakula kwa kesho yetu ipo imara sana. Sasa wafugaji na wavuvi naona wana kesho bora kwa kuondoka kwenye dhana duni. Nimeona wavuvi sasa wanakopeshwa boti za kisasa zenye GPS zinazoweza kuhifadhi tani 1 za samaki kwa kila boti. Kwa mipango hii na dhana hii ya maendeleo chini ya Rais Samia inapelekea mkutano mkuu wa mifumo ya chakula Afrika AGRF kuja Tanzania, lengo kubwa ikiwa ni kuwekeza katika mageuzi ya sekta za kilimo, mifugo na uvuvi kuwa miongoni mwa sekta muhimu za kiuchumi zinazochangia katika usalama wa chakula na lishe nchini. Mkutano wa AGRF ni jukwaa linalowakutanisha wadau mbalimbali zaidi ya 3,000 kutoka katika mataifa zaidi ya 70, wakiwemo wakuu wa nchi, watunga sera na wawekezaji. Hii ni kesho bora kwa vitendo jijini Dar es Salaam. Kutokana na hali mbaya ya uchumi duniani, ulinzi wa chakula, uzalishaji wa chakula umekuwa ni muhimu sana kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na kusini mwa jangwa la Sahara. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuweka nguvu zake zote kuitetea sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji ili kuwapa kesho bora wa Tanzania.